Kuchukua maswali.
Haya yanajiri wakati ambapo Rais William Ruto amewateua wajumbe 23 katika baraza lake la mawaziri, kati yao wanawake 7 na kusahau sehemu ya wawakilishi wenye ulemavu.
Watu ambao wana ulemavu Kenya wanahisi kwamba serikali imewatenga katika nafasi tofauti tofauti. Kwanza kabisa tungeweza kuwapongeza wale wajumbe ambao waliweza kuchaguliwa katika kaunti tofauti tofauti. Tunao wanne ambao wamechaguliwa katika bunge la kitaifa na pia tunao karibu watano ambao wana ulemavu na wamechaguliwa kuwakilisha mabunge ya kaunti katika kaunti tofauti tofauti.
Kulingana nao, kaunti 22 hazijazingatia nafasi za walemavu kama ilivyo katika katiba ya Kenya.
Shukran kwa wateuzi ambao walihakikisha kwamba muongozo muhimu ambao watu hawa ambao wana ulemavu walitoa katika wakati wa kampeni wamezishikilia na pia kuwapa nafasi hizo waweze kuwakilisha watu wao. Katika uteuzi wa county assembly, nafasi za uwakilishaji wa makundi tofauti tofauti, tunahisi ya kwamba katika kaunti 22 uteuzi haukufanywa vile inavyoongozwa na sheria ya Kenya. Sheria ya Kenya katika vipengee tofauti ina hisia ya kwamba watu ambao wana ulemavu wana haki ya uwakilishi katika nafasi tofauti tofauti za uongozi wa taifa, tukianza na uwakilishi wa bunge. Kaunti 22 waliweza kuleta watu ambao hawana ulemavu kuwakilisha, kuchukua nafasi ambazo zilitengewa watu ambao wana ulemavu. Haya tumeyakataa, tumeweka makataa, na pia tukiangalia ile list ambayo IEBC iliweza kuchapisha kuhakikisha kwamba hayo majina yanafaa kuteuliwa, yaliweza kurukwa na wakaweka majina ya watu wengine ambao hawakukua katika hizo list.
Mbali na hayo, wanadai serikali ya sasa kuangazia kipengee cha katiba cha 54 sehemu ya pili cha kuhakikisha asilimia 5 ya uwakilishi wa walemavu katika uteuzi wa serikali pamoja na uchukuzi.
We would wish to have increased funding capitation for learners with disabilities and employment of learners support assistants. 5, we want the government to prioritize public transport system that is accessible to all persons with disabilities. And this entails there should be accessible pick-up and drop-off points, audiovisual traffic lights, and accessible footbridges at the right points.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.
Thank you so much.